And on the political front, Kenyans have been urged to reject divisive politics and politicians using them to settle their political scores. This was the clarion call by a section of leaders by the National Assembly Speaker, led by the National Assembly Speaker, that is Moses Masika Wetangula, who attended a women empowerment event in Navakholo constituency. Wetangula emphasized the importance of the national cohesion, cautioning residents against falling prey to politicians seeking to divide them along tribal lines. Other leaders at the event called on Kenyans to remain focused on development issues and keep the peace.
Nimesikia wengine wanasema next week wanataka maandamano. Kuandamana kuko katika katiba, lakini kuvunja mali ya watu kwa sababu ya maandamano ni uhalifu. Na tunawaambia wale maduka wanavunja kule Nairobi na nini, mtu amejaribu awezavyo, ako na mali yake kidogo, vijana wanakuja wanapora, wanaenda nayo. Kwa nini? Iko maandamano. So those who call for demonstrations must also bear the greatest responsibility when looting and destruction of property takes place.
There is no better chance. Mnisikize vizuri. There is no better opportunity than the opportunity we have with William Ruto.
Wale ambao wanatafuta kiti ya rais 2032, hata ukiweka hapa Moses Wetangula, uweke hao wale wengine hapa, saa 2 ya asubuhi yule mtu ya masuti atakuwa ameanguka analilia kwa mnyoro kijiji yake huko Nyeri.